Nilifanya kazi mimi New York. Niliingia pale katika ngazi ya chini kabisa kama third secretary, maana yake ziko zile rank zile, unaanza third secretary, unakuwa second secretary, unakuwa first secretary, unakuwa counselor, unakuwa minister counselor, unakuwa minister plenipotentiary, then of course unakuwa balozi. Kwa hiyo ziko hatua ambazo unazipitia kabla hujafika hiyo ngazi ya juu. Kwa mimi nilianza as third secretary pale, na kwa kweli kwa kuwa nilikuwa nafanya research pale, kwa hiyo nilikuwa na background ya mambo mengi pale, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi pale part time. Lakini baadaye nilipopata ile nafasi na nikawa officer sasa, nikafanya kazi pale kama third secretary, lakini nikapata nafasi sasa ya kuiwakilisha Tanzania katika mikutano mbalimbali. Kwa mfano nilikuwa naweza kutoka New York na kwenda Geneva katika vikao vya ECOSOC, Economic and Social Council, ambayo inashughulikia masuala ya kijamii lakini na masuala ya kiuchumi ya dunia nzima na ya nchi mbalimbali. Of course kuna masuala ya human rights na Human Rights Center ikiwa pale New York. Na inakupa nafasi ya kukutana na wawakilishi wa nchi mbalimbali wenye mawazo mbalimbali, wenye misimamo mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo nikafanya kazi mimi pale kama third secretary, nikapanda nikawa second secretary, alafu nikarudi nikaja nyumbani, nikawa foreign affairs hapa. Na nakumbuka mimi nilirudi mwaka kutoka New York 1982. Na nakumbuka vizuri sana wakati nimerudi, Dr. Salim nilikuwa naye New York akiwa balozi wangu, lakini wakati ule alikuwa foreign minister hapa. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa ananifahamu na ule uwezo wangu ama limitations zangu alikuwa anazifahamu za kazi, niliingia katika economic department ya wizara ya Foreign Affairs ambayo ilikuwa chini ya Legal and International Organization Department ambayo ndio ilikuwa department mama, lakini mle kulikuwa kuna sections mbalimbali ikiwemo section ya mambo ya uchumi. Kwa hiyo nikafanya pale, nikapanda nikawa first secretary nikiwa hapo, lakini baadaye sasa Dr. Salim alipofariki, Mheshimiwa Sokoine akiwa waziri mkuu, Dr. Salim akatoka foreign akaenda kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa akarudi sasa pale foreign akawa waziri wangu, na Mheshimiwa Mkapa of course nisafiri naye sana katika safari zake wakati akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje, na mimi of course kwa desk officer na nikishughulikia masuala ya uchumi na kadhalika. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kuwa na hawa viongozi ambao walikuja baadaye kuwa viongozi wa kitaifa, kwa maana ya kusema kuwa rais na kadhalika. Kwa hiyo wakati niko pale as first secretary, nikapanda nikawa counselor nikiwa hapa. Nakumbuka Mheshimiwa Mkapa akawa anasema kwamba kuna baadhi ya balozi iko haja ya kuzipa nguvu zaidi, na mmoja ya balozi alisema lazima ipewe nguvu zaidi kwani ubalozi wa Geneva. Na kwa hiyo mimi na mpaka leo nakumbuka kabisa kwamba kwenda kwangu mimi pale Geneva wakati ule nikiwa counselor, ilikuwa ni uamuzi wa waziri mwenyewe, wala ukuwa waziri wa katibu mkuu, wala ukuwa waziri wa uamuzi wa katibu mkuu, ama ilikuwa ni uamuzi wa waziri mwenyewe ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Mkapa wakati ule. Sasa nimekwenda, wakati nakwenda Geneva, aliyokuwa balozi sasa wakati ule pale Geneva alikuwa ni Mzee Amir Jamal. Amir Jamal of course mtamfahamu, I think the longest serving finance minister wa Tanzania, kwa sababu kwa ujumla wake katika miaka yote alikuwa finance minister wa Tanzania kwa miaka 16. Na nikamkuta pale Geneva, lakini nakumbuka kabisa Mzee Mkapa akanipa mafunzo mazuri sana. Akasema unakwenda utamkuta Mzee Jamal pale, ni mtu mzima sana. Kwa hiyo nenda naye vizuri, uwe mnyenyekevu, uwe msikivu. Akasema unajua watu wakishafika umri fulani, na kwa kuwa yeye ni mzee amefanya kazi katika taifa hili, kazi kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuniasa kwamba nende vizuri, nifanye naye kazi vizuri Mzee Jamal. Kwa nikaenda Geneva. Nilipokwenda Geneva, hiyo ilikuwa 87. Nimekwenda pale nikakabidhiwa mambo mengi ya kufanya pale, lakini pia kwa bahati nikawa mwakili, maana Geneva pale ndipo yako mashirika mengi ya Umoja wa Mataifa pale. Akina ILO, akina WHO, akina ITU, of course WTO na kadhalika. Lakini yako mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo yako Vienna. Sasa tunawakilishwa pale Geneva, lakini pia kuna uwakilishi wa Vienna. Na pale Vienna kuna UNIDO ambayo inashughulikia sana masuala ya industrialization, lakini kuna masuala ya International Atomic Energy Agency, na hiyo agency iko based pale in Vienna. Bahati nzuri, of course, nikapata nafasi ya kuwa alternate representative. Maana representative alikuwa ni Mzee Jamal, lakini mimi nikapata nafasi ya kuwa ndio namba mbili ya uwakilishi katika. Kwa hiyo mara kwa mara nilikuwa nakwenda Vienna katika masuala ya industrialization, mikutano yao ya industrialization, lakini pia na masuala ya International Atomic Energy Agency. Na nakumbuka wakati nakwenda katika vikao vile, Mheshimiwa Bilali huyu, Ghalib Bilal, Vice President, alikuwa University of Dar es Salaam, lakini pia alikuwa ndiye mkubwa wa Tanzania Radiation Commission ambayo iko based in Arusha. Na kwa hiyo alikuwa anakuja in that capacity kama the mkubwa wa Tanzania Radiation Commission. Kwa hiyo Mheshimiwa Ghalib Bilal tulikuwa tukiwakilisha Tanzania pamoja, lakini of course yeye akitokea hapa, mimi nilikuwa nikitokea pale. Kwa hiyo kazi zikawa zinakwenda vizuri, lakini kawa pia na. Ukaja ubalozi. Ubalozi wenyewe ulivyokuja, ubalozi wangu huwezi ukauchukulia kama, kwa sababu tayari nilikuwa wakati niko Geneva na wakati nafanya kazi za uwakilishi, kuna shirika moja inaitwa World Intellectual Property Organization ambayo ni one of the agencies za UN. Ziko agency 16 na hii ni one of the 16 katika zile 16. Wao wakani offer kazi kuwa in charge wa program ya Afrika pale. Sasa ikabidi lazima niombe ruhusa nyumbani, nisingeweza kwenda namna hii. Na nilivyoomba ruhusa nyumbani, nakumbuka wakati ule Chief Secretary Ikulu alikuwa ni Mzee Paulo Rupia. Nikawasiliana naye, of course akasaleta hayo makaratasi nikampelekea, na akayasoma, akasema jambo jema kwa nchi yetu, kwa hiyo tutakupa ruhusa. Kwa hiyo ilikuwa January 1990 nika join United Nations, kwa maana ya kusema kwamba nika join ili shirika la. Wakati nimelijoin sasa nafanya kazi, kwa kweli siwezi nikajipigia filimbi, lakini kuna vitu vingi ambavyo baada ya kuingia pale nilivifanya kwa nchi yetu. Kwa mfano, Tanzania kama member wa shirika hili, kila mwaka membership fee yake ambayo alikuwa analipia katika shirika hili ilikuwa $24,000, dola 24,000 kila mwaka. Of course mimi baada ya kuwa pale nikatengeneza utaratibu fulani wa kushirikisha nchi fulani kama India na nchi nyingine zinazoendelea. Tukatoka hapo, na hii records wanazo, na hili ni swala nilifuatilia, na wakati ule haijawa BRELA, ilikuwa ilikuja kuwa transformed kuwa BRELA, na mimi nilisaidia katika kuiweka ikiwa BRELA wakati bado niko outside, kwa sababu of course wanashughulikia masuala ya trademarks, masuala ya patents hayo, lakini pia na masuala ya registration of companies etc etc. Tukatoka tukaweza kunegotiate wakati nikiwa ndani, na tukatumia argument za kutosha na kutumia member states wengine. Tanzania ikatoka katika kulipa dola 24,000 kila mwaka, tukarudi ambapo Tanzania ilikuwa inalipa dola 800 kila mwaka. You can imagine the saving ambayo niliweza kuitoa in terms of foreign exchange kwa wakati ule. Lakini hii haikuapply for Tanzania peke yake. Tuliargue kwamba least developed countries, hizi nchi maskini, lazima zipewe a relief. Tukatizama ni kitu gani ambao wanakipata internationally katika hizi patents, katika trademarks, etc etc. Sasa ninasema tu ni mfano, lakini pia ofisi yao pale, kitengo cha trademarks, computers ambazo ziliwekwa pale at the time, ambazo tuliweza kuwaletea almost about 10 computers za kuweza kufanya processing, mambo ya registration ya nini, ili waweze kuoffer trademarks, kwa sababu trademarks zinakuwa registered kwa upesi zaidi kuliko hata patents. Patents ni swala la uvumbuzi etc etc. It's a long process. Kwa hiyo tuliziweka pale. Kutokana na yote haya, lakini pia Tanzania tukaingia katika chombo kinaitwa the Madrid Club ambayo iko chini ya organization hiyo. By being there, unakuta kila mwaka baada ya registration zinazofanywa international mnarejeshiwa pesa kiasi fulani. Basi wakati ule serikali wakaona ili kunipa nguvu zaidi kwa kazi ambayo nilikuwa ninaifanya, Na kwa kuwa nilikuwa bado nilikuwa on secondment, nilikuwa niko foreign affairs, wakanipromote to the rank ya kuwa balozi, kunipa nguvu kuweza kufanya kazi vizuri. Na kweli nikafanya kazi za uwakilishi wa Tanzania na nikiwa katika shirika hili la Umoja wa Mataifa ambayo niliweza kurise, maana yake niliingia mimi kama director pale, lakini nikaweza kurise mpaka wakati natoka nilikuwa ni assistant director general, ambayo unaweza ukasema kwamba ni level ya assistant secretary general katika Umoja wa Mataifa, which was actually ilikuwa ni senior enough katika kazi zangu na katika kazi za uwakilishi.